Moses Dola ambaye alishtakiwa kwa kumuua mwanahabari Wambui Kabiru miaka 11 iliyopita sasa atatumikia kifungo cha miaka 10 gerezani. Emmanuel Terer ameandaa taarifa hii na nyinginezo katika mseto wa kaunti.
Ripoti iliyowasilishwa mahakamani inasema kuwa familia ya Wambui bado inakabiliwa na wakati mgumu kufuatia kifo cha binti yao na kuwa inataka haki. Mahakama tayari ilimpata Dola na hatia ya kuua bila kukusudia, ambapo Jaji Roslyn Korir alisema kuwa Dola alionyesha kuwa anajutia na kuwa hakuwa na nia ya kumuua Wambui aliyefariki baada ya kupata majeraha ya kichwa katika mzozo wa kimapenzi. Kwingineko, katika eneo la Kolobayei magharibi mwa kaunti ya Turkana, polisi wamempiga risasi na kumuua mtu mmoja anayeshukiwa kuwa mhalifu na pia hujihusisha na biashara ya kuuza na kununua silaha. Katika operesheni hiyo, polisi walipata bunduki sita aina ya AK47 kabla ya kumtia mbaroni mshukiwa mwingine eneo la Kanamkemer na kupata risasi 12 na vifaa vingine vya kijeshi kwenye nyumba yake. Katibu wa chifu anayeuguza majeraha ya kichwa hospitalini baada ya kuvamiwa akiwa kazini katika kata ndogo ya Mungi, kaunti hiyo. Ann Muthoni anasemekana kuvamiwa na mshukiwa Peter Maina alipokuwa akijaribu kumkanya kutowachapa watoto waliokuwa wakicheza barabarani. Kwa hasira, Peter alimpiga naibu chifu huyo. Mshukiwa alikamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Karatina. Kwenye kaunti ya Mombasa, wafanyabiashara katika soko la Kongowea wameandamana kupinga zoezi la serikali ya kaunti hiyo kuwahamisha katika nyumba ya ghorofa 7. Kulingana na wao, kuhamia huko kutawaletea hasara, kwani nafasi iliyopo haitawatosha kufanya biashara zao kikamilifu. Wakazi wa eneo la Vuta, kaunti ya Machakos, wameandamana ile asubuhi kutaka kukamilishwa kwa ujenzi wa barabara ya Konza Vuta kuelekea Katumani yenye kilomita 9 ambayo ujenzi wake umesimamishwa baada ya mtu mmoja kuitisha fidia ya milioni 52 kutoka kwa serikali ili shamba lake litumike kwa ujenzi huo. Wenyeji hao wanamtaka Harrison Mwambi anayedaiwa kukatalia shamba hilo la mita 400 asalimu amri na kuruhusu ujenzi wa barabara hiyo kuendelea. Emmanuel Terer, Runinga ya Citizen.